Mheshimiwa mbunge, mimi ni kijana, mnavyoniona sina nywele nyeupe, bado kijana sana, lakini udiwani huu niliutamani baada ya kusikia kwamba mashine ninayotaka kugombea nayo ambaye anayekuja ambaye atanivusha salama na kata yangu ya Nyarukoba ni Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara. Tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge ni mbunge pekee anayejitambua, anayejua kujieleza. Mara nyingi sisi wanataarifa tulikuwa tunasema tumpate wapi mbunge anayejua kuzungumza. Sasa tulimpata. Mnasemaje CCM? CCM oye! Sasa kama ni mbunge anayejua kujenga hoja ni Waitara. Mimi kwenye vikao vyote mwaka mzima nimemsikiliza. Hakuna siku ambayo hajasimama bungeni kulisemea jimbo lake, haijawahi kutokea. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Lakini pia niseme kwenye tarafa yetu ya Ingwe haijawahi kutokea tukapata naibu waziri. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa mbunge nimempata waziri wa hapa ambaye chama kimemwamini na rais amemuona, zaidi ya wabunge 300 na akamuona Waitara. Tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge, mimi kwa kipekee naleta salamu za watu wa Nyarukoba kwamba wanakupenda, wako pamoja na wewe, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge umenipatia mradi wa milioni 900 wa maji kwenye kata ya Nyarukoba ambao unaenda kutua wakina mama mzigo wa kwenda maji, tua mzigo, na mradi unaendelea vizuri sana. Mpigie makofi sana mheshimiwa wetu. Mheshimiwa mbunge, kwa mara ya kwanza sisi wachaguliwa ambao tunaomba kura huwa tunaahidi mambo sita tu. Swala la kwanza kabisa ni kuleta huduma kwa maana ya afya, maji, elimu pamoja na umeme na kuwasemea ulinzi na usalama pamoja na masuala ya barabara. Mheshimiwa mbunge, hakuna sehemu ambayo haujagusa ndani ya miaka 4. Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, sikupambi, lakini ndani ya miaka 15 ambayo tuliwapa wapinzani kuongoza hii wilaya walifeli. Yaani nikienda kuhesabu, nikitaja miradi ambayo imefanyika kwenye kata yangu, nahitaji mpaka nachanganyikiwa kwamba hivi Mungu kumbe ana makusudi kwamba nije kuwa diwani mahala hapa. Nakushukuru sana kaka, hakuna mbunge ambaye anatoka bungeni anakuja kukaa na wananchi, anasikiliza shida za wananchi na anaziwasilisha kama alivyozipokea. Nakushukuru sana kaka yangu, endelea kujitolea, hii kazi ni ya kujitolea. Endelea kuwapambania wananchi wako, Mungu anaona. Wale wote wanaotumia nia mbaya za kwao kutaka kukuhujumu, kwa mfano swala la michezo, Mheshimiwa mbunge aliahidi hapa kwamba kwenye wilaya hii atafanya michezo kwenye halmashauri nzima. Na namshukuru mbunge ametumia hela yake ya mfukoni, michezo ikaenda vizuri sana na ikatuunganisha sisi koo na koo. Mimi nikamjua mtu wa Pemba, nikamjua mtu wa Rekicheli ambapo nilikuwa sijawahi kufika pale kwa msaada wa mheshimiwa mbunge. Lakini michezo ile matokeo yake wanaitumia kisiasa. Hao tunawalaani na Mungu hatapokea dua zao. Mheshimiwa mbunge, ulitumia hela zako za mfukoni. Hakuna mtu ambaye anaweza akachukua hela yake ya mfukoni akaenda kufadhili vijana ili tuungane tuwe kitu kimoja.
Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu naitwa Tiboche Richard Rokomo, ndiye diwani wa kata ya Nyanungu kwa miaka 5 baada ya kupewa na nyinyi heshima kubwa. Wananchi wetu, hongereni sana, asante sana ndugu zangu. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, sisi kama madiwani tumekuja kumpa heko mheshimiwa diwani mwenzetu na kusikiliza ile ilani tuliyoinadi mwaka 2020 ambayo sasa tunaendelea kuambieni kazi iliyofanyika. Mimi nataka niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, wangapi wanazifahamu kazi za mbunge? Wanaozifahamu kazi za mbunge. Sasa kwa sababu mikono ni michache, nataka niwaambie kazi za mbunge, alafu baada ya hapa tupige makofi au tusipige kama kazi hizo mheshimiwa mbunge amezifanya. Moja, kazi kubwa ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi, kuchukua matatizo yenu, kuchukua kero zenu kupitia mikutano na kupeleka kwenye vyombo kwa maana ya bunge la Jamhuri ya Muungano. Kazi hiyo mbunge ameifanya sawasawa, hajaifanya? Wangapi wamemsikiliza mara kadhaa akizungumza bungeni?
Hiyo ndio kazi kubwa ya mbunge. Kazi ya pili ya mbunge, kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Na anaishauri wapi? Kwenye vikao maalum. Wangapi walishasikia mheshimiwa mbunge akishauri serikali na kuisimamia serikali? Hiyo sina mashaka. Kazi ya tatu, kutunga sheria za nchi. Kazi hiyo inafanyika bungeni. Wangapi walishasikia kwenye bunge mheshimiwa mbunge akiwa anatetea maslahi yenu kupitia vifungu vya sheria ambavyo vinatungwa? Wangapi? Ndugu zangu, baada ya kuangalia kazi hizo muhimu, kuwakilisha wenu, kuwasemea nyinyi, hata mimi nilikuwa nataka 25 nichukue fomu, nikajipona, nikaona mheshimiwa mbunge hakuna sehemu ambayo hajatekeleza wajibu wake kama mbunge, na kazi hiyo ameifanya sawa sawa. Mpigie makofi kwa hilo. Tukisema sisi hapa kazi zilizofanyika kwetu tutasema mpaka kesho, na kwa kuwa mkutano sio wetu sisi tutakutana kwenye kata zetu. Lakini mheshimiwa mbunge, nikwambie jambo la moto ni kwamba kata ya Nyanungu kupitia kwako, kwa uwakilishi wako kama kazi yako, tumepata shule mbili mpya ambao hata mwananchi hajapeleka maji, hajachukua jiwe. Shule ya msingi Getena milioni 545. Leo tunapozungumza hapa, fedha milioni 584 inapumua ndani ya sekondari ya Nyanungu kwenda kujenga sekondari mpya pale Kegonga. Tunapozungumza leo tuna mradi wa maji bilioni 1 milioni 380, mradi unaendelea pale Kegonga, inahudumia vijiji vyote vinne.
Ila ninaomba niseme jambo moja. Tunaposema ulinzi na usalama, tulikuwepo, marais walikuwepo, madiwani walikuwepo, wabunge walikuwepo. Lakini alichokifanya kikubwa ni pale ambapo mheshimiwa mbunge alipokuja halmashauri akasema lazima tugawane vyeo kwa usawa, lakini pili, hatutaki uchonganishi. Hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini huyu Waitara, katika kila kata hakuna kata ambayo haina bilioni.
Sasa tukiuliza tu hata mitano mitano mitano, hata darasa moja moja kila miaka 5 ya Chadema, mtatuonyesha hapa Bungurere? Mtatuonyesha zahanati hapo? OPD hiyo tumepewa milioni 27. Sasa hivi kwenye akaunti ya zahanati kuna milioni 25 kwa ajili ya kukamilisha hapo. Hapo ni katika hii miaka yetu ya wenye viti na serikali zao na madiwani na mbunge wetu Waitara na Mama Samia. Angalia ule mfumo wa choo za kisasa na mfumo wa maji. Kwa miaka ile yote ya Chadema, mbona hatukuwahi kupata kitu hata kimoja? Lakini pia kama haitoshi, twende Tagare. Tagare tumepata hizi nafasi. Mwenyekiti wa Tagare yuko hapa. Yeye amechaguliwa 19. Sisi tumechaguliwa 20. Nimeenda pale nimekuta maboma 11. Maboma ambayo hayajawezekwa. Mpaka sasa hivi tumeshawezeka maboma 8. Uongo kweli mwenyekiti? Tumetembelea pale leo, kuna vyumba viwili na ofisi moja tu ndio vimebaki, ambapo kimsingi mheshimiwa mbunge kwenye bajeti hii tumetenga pale pesa kwa ajili ya ukamilishaji wa vile vyumba. Twende kwenye kituo chetu cha afya. Kituo chetu cha afya hakikuwa hata na choo, hakikuwa hata na kichomea taka. Lakini mbunge ni shahidi, tumepita pale, choo kimeshakamilika cha matundu 6, milioni 22, lakini pia wodi yetu ya milioni 170 tayari imeshaanza ujenzi pale. Na kama haitoshi, kichomea taka pale kimeshaanza kujengwa na kimekamilika tunapoongea. Ndugu wananchi, tukienda pale Kubori, Kubori leo tumeenda pale na mbunge na msafara wake. Kwenye akaunti ya kijiji tumekuta kuna pesa milioni 180. Kuna milioni 50 za CSR, lakini pia kuna milioni 132 za boost. Sasa kwa kifupi tu mimi niseme, diwani mwenzangu mmoja amesema kuna gari inatoka Gibaso kwenda Mwanza. Hebu fikiria, Musoma tu tulikuwa tunalala. Tarime kwenda Musoma ulikuwa unaenda siku nzima. Kwenda Mwanza sasa Kwa wale wafanyabiashara, ukitoka hapa asubuhi kwenda Mwanza utafika jioni, utalala kesho yake, utafanya manunuzi, kesho kutwa sasa ndio utarudi. Sasa hivi unatoka hapa asubuhi unaenda Mwanza, unafanya shughuli zako, unarudi wapi? Yaani mnyonge mnyonge, lakini na haki yako unafanyaje? Kwa mimi kwa kifupi tu niseme hii miradi tulionayo katika maeneo yetu, kama ambavyo madiwani wenzangu wameongea, Tiboche angetaja miradi yake hapa mpaka kesho,